Mtaalamu,
Karibu kijana, karibu kijana, karibu.
asante sana. Nimeelekezwa na rafiki yangu kwamba wewe unaweza ukanisaidia mke wangu hali yake kama unavyoiona.
Ndio.
Naomba unisaidie, nimeteseka sana, nahangaika.
Matatizo yako tumeshayaona kijana. Mkeo ana matatizo makubwa sana, mke wako na matatizo yako hapa umefika, mimi ndo wa kuyamaliza.
Sawa mganga. Sawa. Asante sana mtaalamu.
Na ungechelewa ungemkosa huyo, ungempoteza kabisa.
Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda.
Mama, shikamoo.
Sababu baba ndo Juliet kanitoka.
Umefata nini hapa? Umesahau nini? Eti nikusaidie nini?
Mama, kwanza naomba unisamehe. Nimemfuata Juliet wangu.
Hivyo kijana, una akili sawa sawa? Kwanza samani, nimemfuata Juliet. Juliet wa kazi gani ikiwa babako alimfukuza huko nyumbani? Wakati namfukuza mlikuwa mjui kama ana thamani kwenu? Nimesema hapa Juliet hayupo na wala huwezi kumpata Juliet.
Mama, sio kwamba mimi ambao nilimfukuza Juliet. Ni babangu mzazi alienda pale nyumbani akaenda kumfukuza Juliet. Mimi sikuwepo. Eh? Nimefika nyumbani nikauliza Juliet yuko wapi? Majando wakaniambia baba yako amekuja hapa amemfukuza Juliet.
We mtoto, mimi sio mama yako. Ungekuwa unajua kama mimi ni mama yenu niliyemzaa Juliet ambaye unaita wewe alikuwa mke wako, usingeruhusu babako akamfukuza nyumbani. Sasa hivi unakuja nataka Juliet. Juliet yupi?
Mamangu, siwezi kuondoka bila Juliet. Na siwezi kuishi bila Juliet. Juliet ni mwanamke ambaye ametunza siri zangu nyingi sana. Na siwezi kumpoteza mama. Nakuomba please. Nipe hata dakika moja tu mama.
Nimekwambia Juliet hayupo hapa. We kijana, mbona ni mgumu wa kuelewa? Ungekuwa unajua hayo, ungeweka utaratibu wako mapema. Ungeweka mipango mizuri. Babako angekuja kumfukuza mtoto wangu kwenye mji wako. Mnamdhalilisha mtaani. Sasa tunakuja mama, namtaka Juliet. Nimesema Juliet hawezi kuolewa na wewe tena. Ondoka.
Mama, imebidi mama mimi nije.
Eba. Ehe.
Nina shida, nafikiri shida yangu itatatulika katika mji huu.
Mhm.
Imebidi leo nibomoke.
Bomoka.
Kuna ka binti nilikaona hapa, napitaga nikaona, kwa sababu mwenye shida bwana huwa anatembea na shida zake.
Mhm. Mhm.
Mama, mimi kijana wangu
Mhm.
nimekuwa kitambo na hangaika kupata mjukuu.
Mhm.
Miaka leo hii tangu nimwozeshe nilitoa mahela mengi, watu walikula wakashiba.
Mitano. Mhm.
Padi alikuwepo akafungisha na ndoa na pete wakavalishana, lakini mpaka leo yule mama watu bado hajazaa.
Mhm. Mhm.
Sasa nimekuwa na mawazo sana, kila nikienda kupiga kelele pale nawapa muda yale yale.
Mhm.
Sasa niliwapa onyo la mwisho kwamba mwakani nikute wa kunipokea.
Mhm.
Sasa nimeenda nikafika pale, mama ananipokea yeye tu na tumbo liko hivyo hivyo tu. Niwaambia mzae mzae, hafu wanavunja amri.
Mhm.
Mungu aliwaambia wakazae, lakini bado mama wa watu wananenepa tu, lakini kuzaa hakuna. Sasa nilipita pita siku moja maeneo haya nikaonaona kama kuna kabinti kanachoropoka kanakuja kuja huku, nikasema aka asili ya kitusi huyu huyu, ngoja nimfuatilie.
Mhm. Mhm.
Nikasimama, wewe naona hukuwepo, nikaona chungulia, nikaona anaingia kwenye mji huu.
Mhm.
Niko baada ya kupeza nikamwambia ni mtoto wa hapa nyumbani.
Mhm.
Sasa mama, mimi nataka tuunge undugu kale ka binti tumpelekee kijana wangu.
Mhm. Mhm. Huyo binti yupo, lakini sasa cha kukushauri tu, huyo mwanao, je, ulimpeleka katika hospitali ukamchunguza?
Sikiliza haya kuhusu.
Matatizo yamekwisha. Matatizo hapa yamekwisha. Hapa umefika kwa Mabiso wa Mabiso. Kwa Mabiso?
Wa Mabiso.
Sema Mabiso.
Mabiso.
Tumetoka mbali. Tumetoka huko mbali. Kijana, hapa swala linalohitajika, unatakiwa uwe bubu.
Iwe bubu. Hamna shida.
Umekubali kuwa bubu?
Mimi niko tayari.
Utaweza kuwa bubu?
Naweza.
Unaweza?
Ye, niko tayari kabisa ili mke wangu arudi katika hali yake.
Unaweza? Basi sawa. Swala dogo kabisa. Subiri. Subiri. Haina shida. Kuna dawa natakiwa kukupa.
Ila we mtoto, naona kuna kitu mnatutafuta. Nimesema Juliet hapa hayupo, ondoka. Ni kwa nini hutaki kunisikia?
Mama, siwezi kuishi bila Juliet mama.
Wewe nitolee machozi yako na uchulo unaoleta kwenye mji.
Mama, siwezi kuondoka bila Juliet mama. Niruhusu tu nipe hata nionane naye tu mama. Nampenda mwanao mama.
Hivi we mtoto una akili wewe? Unalialia Juliet, kwani ulikuwa hujui umuhimu wa Juliet? Ondoka.
Mama, Juliet ana siri.
We mtoto vipi? Una matatizo gani?
Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Sababu baba ndo Juliet kanitoka, amani hakuna, nalia, furaha imenikimbia, sijui nini nimekosea baba, nitoe nilemzoea.
Mama, nampenda mwanao Juliet mama.
Oh, nachoka.
Toka.
Mimi nataka jina liendelee.
Mhm.
Sasa naendelea kuzeeka.
Mhm.
Na kazi ya kwa naendesha mimi nachoka. Nipate wajukuu wa kunisaidia. Yule nimemwambia azae kashindwa. Nikampa onyo kwamba usipotekeleza nitazunguka hata Kigoma nitafika, lakini Mungu kumbe ni mwema, hata Kigoma sijafika.
Mhm.
Nimemwona maeneo haya haya, kumbe na wewe ndio mwanao. Sasa nasema hivi, kwa hiyo mama, nakuomba ubi sanzi, uwe sanzi yangu wewe.
Sawa kabisa.
Unaonaje? Mambo mazuri kabisa haya.
Sawa, lakini hapo bado sijalizika. Nenda kawafanyie uchunguzi kwanza hao watoto wako.
Kwa sababu gani? Mama, miaka 5, mwaka wa kwanza.
Eh, huwezi ukajua mtoto wako labda mbovu au huyo nani mkamwana wako na yeye mbovu. Basi nenda kwanza kawafanyie hospitalini.
Kijana alikuwa akitoka nje.
Je, uliwahi kwenda hospitali?
Kijana mzima. Kijana kwa akitoka nje mnara unasimama vizuri. Hakuna kabisa.
Hapana, hapana.
Sasa mama, miaka 5 wako pamoja. Wamehangaika lakini hakuna.
Mhm.
Mwanangu mimi ni mzima, kwa sababu mtoto kama mzima sana julikana hata akianza kukojoa utaona.
Mhm.
Sasa hakuna shida.
Hapana. We nenda wachukue wapeleke hospitalini waende wakapime. Inaweza ikaonekana kwamba labda wana matatizo fulani.
Mama mimi nitachelewa. Mambo ya kupima pima nishakapima nishamaliza. Nasema hivi, mama nakuomba niozeshe.
Mhm. Mhm.
Kama unataka kuniozesha sema, kwa sababu mimi nimekuja kwa heshima zote.
Mhm.
Nimekueleza kwamba tatizo nikakueleza. Na dalili za mwanangu ziko vizuri nakwambia. Sasa nitasema mpaka nibomokeje? Niliweka hadharani. Yuko vizuri baba watu chuma chuma. Sasa Mama, mimi nakuomba, hebu amua moja, tafakari sana. Hii ni bahati kwanza mimi kufika hapa, shukuru tu, kwa sababu unapopata mtu anakuelekea alau watoto wakakae pamoja, sina wewe utazaliwa, mimi nitazaliwa na wewe utazaliwa.
Sawa. Sasa mimi nimekubali tuunge udugu. Ngoja nimuite sasa huyu binti aje. Aje hapa tufanyeje? Tumuulize. Kama analikubali hili basi tutaunga undugu.
Akikataa.
Akikataa ujue basi sio riziki lake.
Sawa, basi mwite.
Tatu. Tatu.
Be.
Njoo mwanangu.
Hiyo dawa nikikupa unakunywa, unaimeza.
Sawa. Sawa. Sawa.
Ukishaimeza mkeo ama mke wako anakuwa sawa kama alivyokuwa mwanzo,
Ndio. Ndio. Tafurahi sana mtaalamu.
anarudi kuwa sawa, ila utakuwa bubu ndani ya miezi 6.
Tafurahi sana. Miezi 6. Hamna shida, hamna shida.
Shika, shika, shika vizuri. Mizimu ya kwa mabiso, mizimu ya kwa mabiso, mizimu ya mbamba. Karibu, karibu kubwa. Taratibu, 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 taratibu. Shika hii, shika. Meza hiyo, meza hiyo, meza hiyo, meza.
Moyo wangu unauma, siwezi kuishi bila yeye. Nampenda mwanao mama. Nampenda Juliet.
Toka! Juliet hayupo hapa. Juliet, nampenda Juliet.
Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda.
Juliet, Juliet.
Sababu baba ndo Juliet kanitoka, amani hakuna, nalia, furaha imenikimbia.
Alafu na we Juliet, ukae siku mbili tatu nataka kwenda kwa mume wangu utanikoma.
Sijui nini nimekosea baba, mtoe nilemzoea. Oh, time nachoka, chozi lanidondoka, umeleta kituko, sio ndoa ndoano, uzuri wake wa miito, ubaya wako kwenye mabano.
Marahaba. Habari za leo mama?
Nzuri.
Karibu mama.
Asante.
Huyu mzee amekuja anatafuta mchumba. Sasa mchumba bahati nzuri kampata hapa hapa, na mchumba ndiyo wewe mwanangu Tatu.
Na muoaji ni mwanangu, sio mimi.
Na muoaji ni mtoto wake. Kwa hiyo ndio amekuja kufanyaje, kuja tuseme kuchumbia. Kwa hiyo sasa mwanangu Tatu, je, unasemaje kwa hilo?
Na nimekuja na usafi wangu leo leo tunaondoka. Kama nakubali.
Unasemaje kwa hilo mwanangu?
Mi mama sina shida kama riziki imekuja nyumbani, mi siwezi kuipiga teke.
Ah, sawa.
Mimi niko sawa kabisa mama.
Sawa.
Mama. Ndio, akasemaje? Sijasikia vizuri.
Amesema kwamba huyu mwanangu hana tatizo lolote. Kama ni bahati imekuja nyumbani, basi akasema hana tatizo lolote.
Palunga budugu. Sasa umekuwa sanzi.
Wabinsanzi yani. Kwene kwabela.
Mama, sanzi.
Sanzi.
Umekuwa sanzi.
Naona mkamwana kakubali. Sasa mi naonaga mambo ya kusubiri subiri haya, mara vikao vya harusi, mara nini, italeta njaa tu. Mi naona kwa sababu nimekuja nimbebe tu mkamwana sasa hivi nimpeleke nyumbani. Kama sherehe na masuala mengine yatafata huko huko. Ehe.
Amina.
Abe.
Amina.
Abe.
Uko sawa?
Ndio.
Uko sawa?
Ndio. Mume wangu.
Mume wako. Mchukue mume wako haraka. Mnaweza kwenda. Mnaweza kwenda. Mchukue mmeo. Mchukue mmeo. Muende.
Kila siku mawazo, yeah. Nani ataniamini?
Kwa hiyo mwanangu, ndio hivyo. Basi mama, hamna tatizo. Baba, hamna tatizo. Kwa hiyo nsanzi kwenu kugwamala.
Wabeja sanzi. Tena Mungu akubariki sana.
Amina.
Ehe. Mama, mtolee begi lake.
Na nsanzi yangu.
Ngoja nisogeze gari yangu.
Haya, isogeze.
Asante, asante.
Oh, nachoka, chozi lanidondoka, umeleta kituko, sio ndoa ndoa, uzuri wake wa mito, ubaya wako kwenye mabano. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Sababu baba ndo Juliet kanitoka, amani hakuna, nalia, furaha imenikimbia, sijui nini nimekosea baba, mtoe nilemzoea. Oh, time nachoka, chozi lanidondoka, umeleta kituko, sio ndoa ndoa, uzuri wake wa mito, ubaya wako kwenye mabano.
Mzee Majuya karibu.
Asante. Kaka yako yuko wapi?
Hapa shaga hama.
He?
Hayupo.
Kahama.
Eh, hapa kahama.
Kwa nini?
Eh, asi hatujajua kama kwa nini.
Awali aliposikia namletea mke ndio kahama.
Sasa hizo sababu mimi sizijui mzee.
Sasa mtoto vipi?
Eh.
Kwa nini ahame kwanza?
Twende nikupeleke labda.
Wapi?
Ni hapo tu mtu wa pili kwa mbunge hapo.
Kwa mbunge?
Eh.
Kahamia kwa mbunge?
Ah, sio kahamia kwa mbunge, ni nyumba ya jirani na mbunge.
Kaambiwa na mbunge ahamie huko.
Eh, tena nikupeleke mzee.
Kaambiwa na mbunge?
Ah, hamna.
Eh.
Hamna. Hajaambiwa na mbunge.
Kwa nini kaenda huko?
Yaani kahamia tu hiyo nyumba, sijui hapa kuna nini, kaamua kuhamia pale nyumba ya pili.
Au anakimbia kupata mkamwana?
Hapo sijajua.
Ngoja ni twende, twende. Panda twende. Nataka kuletea. Umesema kahamia wapi?
Ni hapa mzee.
Nyumba hii.
Umefika nyumba.
Haya, pokea mizigo ya shemeji yako. Pokea, mpokee. Mpokee. Mwambie sitaki upuzi tena, mwambie na huyu mke amtunze. Nataka hivi baada ya miezi mitatu mama nikute tumbo limejaa.
Haina shida bana.
Sitaki sasa mchezo, mimi nakaa natoa ng'ombe zangu, natoa mali zangu, alafu yeye hataki kuzaa.
Hii mipango vipi sasa?
Ah.
Tunakupigia simu tupe twende naye tunyamaze.
Yaani yule abiria nilimwandikia message nenda. Sasa matokeo hakuelewa.
Mimi nilikuwa nakupigia simu wewe.
Nimefika hapa mwingine naye anashuka. Huyo kapanda naye kashuka. Basi nimebaki sijui itakuwaje. Sasa hivi nani anatangulia kati ya mimi na nyie?
Mimi ndo naenda.
Hapana, mimi nimefika hapa mapema sana, inabidi niondoke.
Sasa toka saa 6 nakupigia simu.
Yule mtoto kakaa tangu saa 6.
Wewe unaniambia nakuja nakuja. Sio mimi ningekuwa nishaenda zamani sana.
Tangu saa 6 yule mtoto anakusubiri.
Vipi tena wewe? Ehe. Unasemaje?
Baba, hivi unajielewa kweli babangu?
Eh.
Babangu nakuuliza, hivi unajielewa kweli babangu?
Kuna nini?
Baba, kwa mara ya kwanza baba, umeenda nyumbani kwangu, umemtukana mke wangu unavyoweza. Umemtukana mtoto wa watu. Nimemkuta mtoto analia. Hata lile. Leo hii baba narudi nyumbani na kuta umeniletea mwanamke mwingine. Hivi baba unajielewa kweli babangu nakuuliza, unajielewa babangu?
Si wewe?
Ni wewe nini babangu? Mtoto watu umemwambia hana kizazi, hawezi kuzaa. Je, ulisha kunichukua mimi mwanao ukaenda kunipimisha kwamba naweza kumpa mwanamke mimba? Au umemchukua binti yule umeenda kumpimisha kwamba anaweza wa kubeba mimba? Baba, mimi nakuheshimu. Ila kwa hili baba umenikosea sana. Na wewe ni mwanaume. Kama naona unamwona yule binti ni mzuri mlete nyumbani, basi muoe kama wewe, hata wewe muoe hata wewe.
Oh, nachoka, chozi lanidondoka, umeleta kituko, sio ndoa ndoano, uzuri wake wa mito, ubaya wako kwenye mabano. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Mimi majanga, amani hakuna, moyo umenikonda. Sababu baba ndo Juliet kanitoka, amani hakuna, nalia, furaha imenikimbia, sijui nini nimekosea baba, mtoe nilemzoea. Oh, time nachoka, chozi lanidondoka, umeleta kituko, sio ndoa ndoano, uzuri wake wa mito, ubaya wako kwenye mabano.